Siku zinavyozidi kwenda unakuwa mzito.
Akena kila siku, yaani kila siku mtoto uko naye.
Hii ndio roho yangu.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Kisambu tena.
Wewe hujai kula mwaka mzima kijiji chote hiki?
Umependeza, umechoma hapo nyuma.
Eh, nimeamua hapo kati. Tuachane na hayo. Akena. Kwa hiyo unanificha mimi?
Nakuficha nini tena?
Si nimesikia baba mdogo anataka akufanye mpiganaji. Vipi?
Hizo taarifa nimezipata tokea juzi, nimesikia wanaongea ongea tu, lakini mimi bwana siwezi. Mimi siwezi.
Baba mdogo aking'ang'ania inabidi tu ufanye, lakini kwa kuwa baba mdogo mpiganaji, basi naye atakufanya uwe mpiganaji.
Na mwanaga wanavyofanya fanya vile, nitaweza tu, kwa sababu nikikataa atakasirika. Yasmin, shangazi yako naenda kuwa bondia.
Mniamkie kwanza. Mara ba mama jambo. Mbona hujaenda shule?
Akena. Akena.
Abe.
Nakuhitaji.
Unaona raha eh? Muone vile.
Wewe mwanaume, wewe mkoba unapekua nini? Wewe mwanaume, mkoba wangu unapekua nini? Wewe mwanaume aina gani lakini unapenda kupekua mikoba yangu hospitali? Wewe mwanaume tena ukoma mwanaume wewe. Sitaki unifuatilie katika maisha yangu. Angalie, sitaki unichukulie mikoba yangu mimi. Pumbavu wewe. Niangalie vile sura baya.
Yasini, imekuwaje unachezea kiwembe? Eh? Mama Yasini. Mama Yasini. Imekuwaje mtoto anachezea kiwembe sasa hivi? Na unajua kina hatari hicho kiwembe.
Hauna kazi ya kufanya mama? Nakuuliza hauna kazi ya kufanya? Kama huna kazi ya kufanya chukua jembe ukalime.
Ina maana unataka kuniambia nikimkuta mtoto hata ana kisu, kitu chochote cha hatari nisiseme?
Yaani chochote anachochezea mwanangu mwache achezee. Wewe hakuhusu.
Asante mama, hayo ndo majibu na hayo ndo malezi. Lakini matokeo yake utayaona. Kwa heri.
Kacheze.
Mtu mzima ovyo.
Mimi nataka kucheza. Sasa tucheze na mcheza viwembe. Nikatalia mimi nitakukata. Subutu. Ha, ushamkata mwenzako. Nenda kusema.
Jasmine! Jasmine! Ah! Nani kamkata mwenzie? Wewe kwa nini ukate mwenzio? Kwa nini ukate mwenzio? Wewe! Umemwambia mwanangu?
Lija, umeniulia mwanangu? Lija!